Sikiza basi, sawa, sikatai.
Takbiri.
Ni kweli.
Sasa kama ukataa, hiyo ni tafsiri ya Biblia. Tafsiri yako baki nayo. Ya pili, nimeuliza hivi, wapi andiko wa Kristo wanaamini Yesu?
Siyakataa. Aha.
Twende hapo sasa, na utaona imeisha.
Andiko
Andiko wa Kristo wanaamini Yesu.
ni mengi,
Mimi hata sitaki mingi, moja tu, wacha hizo mingi.
lakini kulingana na haraka zako nashindwa kukujibu.
Sasa haraka zangu zipi? Mimi sitaki andiko mingi, moja tu. Ukinipa leo nabatizwa. Moja tu, Wakristo wanaamini Yesu, sio mingi.
Wanapomwamini Yesu, tunapotuelewa kwanza, kuamini ni kusema nini? Kuamini ni ukiwa na kitu hakika ambacho ukioni, katika mjibu wa maandiko wa Waebrania 12.
Ukweli
Tunaposema tunamwamini Kristo, tunaamini yale aliyosema, yale aliyotenda,
andiko hiyo ni statement.
kutoka
Statement tunapeleka police station kujitetea kotini, alafu kwa watu wa Inooro.
Yohana 14:15.
Hapa tunataka maandiko, tusitumie mate hali wino upo.
14:15.
Andiko likija tu moja, Wakristo wanaamini Yesu, mimi naenda kanisani.
14:15.
Na mimi hata nishatoa na nitatoa ingine, Waislamu wanaamini Yesu. Haina shida.
Mkipendana mtazishika amri zangu.
Ndio.
Ha? Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio.
Nami
Yesu anasema mkinipenda mtashishika amri zangu.
Ndio.
Sasa kama Wakristo ama Waislamu wanampenda Yesu, kwanza watashishika amri zake.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Ni amri gani ya Yesu mnashika nyinyi?
Amri za Yesu ni nyingi.
Moja.
Amri ya Yesu kwanza ni upendo. Ya pili
Wakristo mnapendana.
sana.
Na kwa nini mna kanisa ya PCA, KAG, CPK, ADC, nini, inaitwaje ile nyingine ya Kisumu kule?
Kanisa ni mbili.
Lake Maria nini? Ikiwa mnapendana, kwa nini muwe na makanisa mbalimbali hivyo na mnapendana? Watu wanapendana, mmoja anaenda AIC na mwingine anaenda Catholic, na tena Catholic aendi SDA.
Kanisa ni
Nyinyi kwanza usiseme hivyo. Wa SDA wanasema papa ni shetani.
kwa nini?
Ati kwa nini? Ngoja nikupe shindano, wewe hujanijua. Hiki kitabu nakijua.
Nakijua sana.
Ni kitabu gani?
Kinaitwa Tumaini Kuu.
Ni cha wapi?
Ni za kanisa la Seventh Day Adventist.
Hicho ni kitabu cha kanisa ya Seventh Day Adventist. Kinasema nini kuhusiana na papa? Inatoka hiyo nini? Katika ukurasa ngapi? Nimeweka mstari. Hebu angalia ukurasa 43. Usikie wa SDA wanasema papa ni shetani. Kwanza, hebu kwanza soma hizo. Alafu kuna ile ya papa ni shetani iko huku mbele. Pastor ameenda. Ndio huu, ehe. Ukurasa wa 36 kipengele P. Pastor usiende, sikiliza. Kila jioni anafundisha watu hapa akiwaambia amri ya Sabato, sijui Sabato. Sikiliza vile wa Sabato wanavyosema kuhusiana na Wakatoliki. Alafu niambie tu Wakristo mnapendana. Sikiliza vitu hapo. Hiyo kipengele B.
Kipengele B imeandikwa ili shetani aweze kudumisha utawala wake kwa watu na kuiamrisha mamlaka ambayo Papa amejitwalia.
Ndio. Ndio.
Lazima aendelee kuwafanya wasijue maandiko.
Unasikia wanasema shetani amemchukua papa. Papa akajichukulia mamlaka ili aendelee kuwakosesha Wakristo wasijue maandiko.
Inasema ukweli mtakatifu wa maandiko haya lazima ufichwe.
Ndio.
Na kuzimwa.
Ndio.
Kwa mamia ya miaka usambazaji wa Biblia ulikuwa umepigwa marufuku na kanisa la Roma.
Ehe. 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 Unasikia? Kwa hivyo hawa kwanza, kitu cha kwanza wanajua mpiga Ukristo na mpigamizi wa dini ya Ukristo ni Papa. Ni kweli si kweli?
Hiyo wewe nikuulize, ni kweli ama si kweli?
Mimi sijui. Unajua hiki kitabu ni cha G. White ambaye wewe mwenyewe umekiri kwamba ni ya kanisa yenu ya SDA.
Ni kweli.
Alafu anasema Wakristo tunapendana na SDA wanajua Wakatoliki ni mashetani.
Niko vile kama vile Qur'ani inasema kuko na Waislamu ambao ni Washafi,
Wapi andiko?
ukurasa wa 71 mstari wa kwanza.
Wewe mstari 71 Suratul Nur.
Sasa
Ukurasa wa 71.
71 soma.
Hiyo ukurasa sasa, hiyo yako, hiyo nasikia na wewe. Kwani hii ni gazeti?
Kurasa na John hapa chini 71 ndio hii.
Gazeti ndio ina kurasa bana, Korani kurasa.
Oh, sura ya 71.
Sura hiyo si ni Suratul Nur.
Ukisema ukurasa tunaangaliaga hapa chini.
Ama ni gani?
Hizo 71 ngapi?
71:1. Anabahatisha. Hiyo amebahatisha kabisa.
Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake.
Hiyo ni Suratul Nuh, tumetuma Nuhu kwa watu wake.
Mstari wa kwanza ndio nimesoma.
Hii Qur'ani yenu.
Kwani wewe una Korani yako?
Kesho nitakuja na Qur'ani. Kesho nitakuwa na Qur'ani.
Takbir Waislamu. Takbir. Ati Korani yetu. Kwani kuna Korani yao? Kwani kuna Korani ya kanisani? Huyu anatuletea mambo mapya huyu. Korani ni ile ile. Na Korani iko katika ulinzi wa Allah. 15:9 Korani. 9.
15:9.
Korani.
Inasema hivi:
Wewe unafikiria Korani inasomwa na suti na tai? Korani lazima uvae kanzu na utawadhe vizuri ndio uelewe.
hakika sisi ndio tumeteremsha mawaidha haya, hii Qur'an,
Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani
na hakika sisi ndio tutakao yalinda.
mpe. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani, atailinda, ni ile ile.
Sikiza. Si kesho nitakuja niambie ni kitabu gani hiyo?
Unasema utakuja lini?
Kesho kama mtakuwa hapa ama unialike hapo msikitini.
Kesho utakuja? Sisi tuko hapa. Unajua Waswahili walisema msema kesho ni mwongo.
Nitakuja. Ehe.
Mbili, tatu, subiri.
Hapana.
Tatu, ukaniambia kumwagiliwa maji kutoka kwa kichwa sio ubatizo. Ubatizo maana yake ni kuzamisha, si ndio?
Ehe.
Nikakwambia nitakupa tafsiri. Mpe huyo maiki, chukua tafsiri ya Biblia ya Kiafrika, angalia neno ubatizo, tuone kama kumwagiliwa maji na kimtungi sio ubatizo. Ndio sisi Waislamu tunajibatizaga. Soma andiko.
Ubatizo
Ubatizo. Tumuelimishe huyu kijana mdogo wa Sabato.
kabisa.
Shindano zinaingia mpaka Korani inakuwa sio Korani. Hatari. Soma andiko.
Qur'ani yenu.
Ndio kuna siku moja Yakobo amekuja bio bio, yule jamaa alikuwa anaitwa Yakobo hapa. Amenikuta Meru makutano, sina Korani ya tafsiri. Nilikuwa na Korani ya Kiarabu. Akasema nataka unisomee Korani 12 13. Kamwambia chukua soma. Kuangalia hivi anaona maandiko yanazunguruka namna hii. Oh, hizi hiyo ndio the original Qurani, soma. Ambia Wakristo, si unaona jamaa wenu wajui Qurani. Qurani hii ni tafsiri tunasoma. Haya, karibu sana brother. Karibu karibu. Takbir. Hebu soma hiyo kwanza, alafu tumsilimishe huyu brother.
Ubatizo, kitenzi kubatiza
Ubatizo. Ubatizo ni kitenzi, maana yake kubatiza.
kinamaanisha kuchovya kwa kurudia rudia.
Ubatizo inamaanisha kuchovya kwa kurudia rudia, kama vile ukichinja kuku unachukua maji moto unatumbukiza, unachomoa, unatoa kidogo manyoya. Hiyo ni kubatiza nini? Kuku. Tunafundisha sawa, tunafundisha mpaka kubatiza kuku, sawa? Maana ni kuchovya na kurudia rudia, unatumbukiza, unatoa, unatoa manyoya.
Sawa.
Hiyo ni kubatiza nini?
Kuku kuingiza ndani ya
Teremka chini.
Kuchovya chovya au kuzamisha,
Kusafisha kwa kuchovya chovya. Hiyo unatumbukiza unatoa, unatumbukiza unatoa. Hiyo ni ubatizo.
kujiosha mwenyewe,
Kwenda bafu ukaoga mwenyewe.
kuoga, ubatizo.
Kuoga. Kumbe hata ukienda bafu ukioga hiyo ni nini?
Ubatizo.
Sasa wewe utakuja aje kutuzungumzia mambo ya ubatizo na tunaoga kila siku? Kumbe ubatizo ni kuoga. Ni Biblia hiyo. Biblia hiyo sikuandika mimi. Hiyo nimenunua Holy Family Basilica Nairobi hiyo. Patia brother hapo. Brother, habari gani?
Nzuri.
Unasema wewe unataka kuwa Muislamu.
Eh.
Brother Rasta anataka kuwa Muislamu. Sawa kabisa. Waislamu wangapi wanamkaribisha? Unawaona hao? Hao wote ni ndugu zako.
Sawa.
Wanakukaribisha.
Sawa.
Utasema haya maneno nyuma yangu, sawa? Sema bismi
Bismi Dai Rahman Rahim As
Lahi Rahman Rahim Ash Hadu
Am
Hadu An La ilaha ila Allah wa
Amdu A La Ilaha Illa Allah As Abu Ala Muhammad
ashhadu ana Muhammad Rasulullahi
Azim
wa ana
Ala Isa Azim Rahim.
Isa Rasulullahi. Waislamu tupige takbiri moja, wale mapepo ambao hawajafungwa warudi. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Huyu anapiga kelele ya shindo katika jina langu.
Rivasaika Vikana Reiro.
Shindwa katika jina la Yusufu. Utarudia kwa Kiswahili, sema kwa jina, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo
Mwili wa moyo
na kutamka kwa ulimi
utafuta ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
ila Mungu ni mmoja tu, na Muhammad
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimekuwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimekuwa Muislamu.
Takbir! Kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Katika Uislamu ungependa jina gani?
Muhammad.
Muhammad. Takbir! Jina kubwa hilo. Muislamu naambiwa ukizaa mtoto ndani ya nyumba yako umpatie jina Muhammad, Allah hataacha kuangalia hiyo nyumba kwa jicho la rehema, ataitoa, ataipatia riziki kwa sababu ya yule mtoto ambaye amezaliwa akapatiwa jina Muhammad, na ndio jina lenye watu wengi zaidi duniani. Mwanaume mwenye umaarufu mwingi zaidi duniani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye katika watu mashuhuri duniani, yeye ndiye nambari moja na ndiye mwisho katika mitume. Allah aliahidi kwamba atamuinua mtume pamoja na Waislamu, walillahi isa walirasulihi walilmuminin, yani utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini hao Waislamu. Allah amewatukuza. Takbir! Waislamu, kabla sijatangaza lingine, ni kwamba kama tulivyosema hapa kuna mchango unaendelea.